Ubakaji kwenye ndoa ni tukio ambalo linatokea pale ambapo ngono inalazimishwa kufanyika, kwa sababu ngono inafanyika kama ridhaa. Kunatakiwa kuwa na ridhaa ya pande zote mbili. Ngono inafanywa kwa watu wawili kwa kawaida. Kwa hiyo pale inapotokea mmoja hayuko tayari akalazimishwa kufanya ngono, ndio ubakaji kwenye ndoa. Ubakaji kwenye ndoa kwa nchi yetu ya Tanzania upo kwa kiasi kikubwa, na zaidi unatokana na mazingira ya malezi na makuzi ambapo tumelelewa na kukuzwa kwamba mwanamke ni mali ya mwanaume, yaani mke ni mali ya mumewe. Kwa hiyo mume ana haki ya kufanya chochote juu ya mke wake. Mwanaume kumlazimisha mke wake kufanya ngono haichukuliwi kama ubakaji hapa kwetu Tanzania, kwa sababu hata mwanamke anaposema au mtu anapotokea akasema kwamba kuna ubakaji kwenye ndoa, watu wanashangaa kidogo, kwa sababu ya imani hizo hizo kwamba mke hawezi akabakwa na mume. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba ili tendo hili liwe halali na lisiingize ubakaji, lazima kuwe na makubaliano na kuwe na ridhaa ya mwanamke na mwanaume kulifanya. Sheria ya makosa ya kujamiiana ipo ambayo ilipitishwa siku nyingi kidogo mwaka 1998 na ina vipengele ambavyo vinazungumzia masuala ya ubakaji. Lakini kwa bahati mbaya sheria hiyo haikuzungumzia ubakaji wa kwenye ndani ya ndoa. Kwa hiyo imezungumzia ubakaji kwa ujumla, ubakaji kwa watu wazima, ubakaji kwa watoto, lakini hakuna kifungu maalum kinachosema kuna ubakaji kwenye ndoa. Taasisi ambazo zinasimamia, zinatoa misaada ya kisheria kwa wanawake zipo, na kama mtu akiamua kulichukulia kama kosa, akaamua kwenda kutafuta msaada, atasaidiwa. Taasisi zipo. Lakini shida inakuja sasa kwamba sheria iko kimya, haijataja wazi kwamba ubakaji kwenye ndoa manake ni nini. Na kwa bahati mbaya sijaweza kusikia kama kuna kesi ya aina hiyo ambayo imeshakwenda mahakamani.